Naitwa Anthony Venance Kikoti, natokea Mbeya, hospitali teule ya wilaya ya Mbeya Ifisi. Lengo la kuja huku ni just kwa ajili ya kujenga afya, ni friend match ambayo tumekuja kwa ajili ya kucheza na timu ya wanawake ambao ni netball pamoja na timu ya wanaume ambao ni football. Na tumetoka kule, sisi tuna utaratibu wa kucheza na hospitali nyingi, tunapenda kucheza nao just kujenga undugu na pia kujenga ule urafiki na kuimarisha afya zetu.
Kwa majina naitwa Esther Chabluma, tumetokea Mbeya, timu yetu inaitwa Sunshine Netball Club. Tumekuja huku kama kwa friend match, tumeweza kufahamiana na wenzetu vizuri, hata kama makosa hapo madogo madogo, lakini tumefurahia mechi, tumefahamiana zaidi, tumetengeneza friendship. Ya, na malengo yetu ya kuja huku ni kutengeneza urafiki na kujiweka vizuri hata kwenye mazoezi.
Yangu naitwa Modesta Gideon, ni mchezaji wa neti. Tumetokea Ifisi, sisi ni timu ya Ifisi, Ifisi Afya. Tunashukuru game limeenda salama, tumekuja hapa tumecheza, ijapokuwa kuwa na changamoto moja mbili tatu upande wa marefali na upande wa wachezaji, lakini game limeenda sawa, wamechukua ushindi.
Naitwa Meli Msongole, ni mchezaji wa Afya. Leo tulikuwa na mechi Ifisi na sisi tumebahatika kuwa mshindi, lakini pamoja na kuwa mshindi tuna changamoto mbalimbali ikiwemo ukosefu wa mipira, jezi. Kwa hiyo tunahitaji msaada kwa wafadhili mbalimbali tusaidie, kwa sababu Ileje kuna vipaji, tunaomba mviendeleze.
Jina naitwa Tamari Mbewe, ni mchezaji katika timu ya Afya. Kwa changamoto tulizonazo ni ukosefu wa vifaa.
Mimi naitwa Martin Mwankenja, ni mmoja wa wachezaji wa timu ya hospitali ya wilaya ya Mbalizi au Ifisi, na tumekuja hapa Ileje kucheza na wenzetu wa afya, lengo likiwa ni kuimarisha urafiki na undugu, lakini pia kuweka sawa miili yetu na kuifanya iwe na afya zaidi, kwa sababu michezo ni afya. Kwa hiyo tumekuja tumecheza, lakini ingawa tumefungwa, wenzetu naona walikuwa bora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo hii tunategemea kwamba wakati mwingine wao watakuja kule Ifisi, kwa hiyo tutacheza tena pamoja na tunaamini kwamba tutakuwa tumejiweka vizuri zaidi na tutaweza kushinda kwenye mchezo ujao.
Naitwa Ernest Tamka Midfield, mmoja wa wachezaji wa Itumba Ileje. Kwa tunaangalia mchezo hapa, mchezo unaona umeenda vizuri, vijana wamefanya kazi vizuri, kufuata maelekezo ya mwalimu. Matokeo yamepatikana 4-1, 4-1, lakini mapungufu mengi kwa timu pinzani, mapungufu mengi pia kwa timu ya kwetu. Tutafanyia kazi mechi ijayo tutakuwa vizuri.
Naitwa Shila Mwanchese, afisa mchezo wilaya ya Ileje. Kwa leo kama unavyoona kuna michezo ambayo inaendelea. Kulikuwa na mechi ya kirafiki moja nzuri sana kati ya wafanyakazi wa Ifisi na wafanyakazi wa hospitali ya Itumba Afya. Kwa hiyo ilikuwa ni Afya dhidi ya Ifisi kutoka Mbalizi, ambapo netball wameshinda Afya 59, Ifisi 33. Naomba timu zingine ziweze pia kujitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kufanya michezo ya kirafiki kama walivyofanya wenzetu wa Afya, wameweza kufanya friendly match na watu wa Ifisi Mbalizi. Kwa hiyo niombe timu zingine Mwenge, Tumbasa, Kilimani City na zinginezo kutoka Isoko, Duara, Kimbunga na timu nyingi za katika wilaya yetu ya Ileje zijitokeze kwenye hii michezo kwa sababu zinaweza. Unapocheza kati ya watu kutoka wilaya moja na nyingine, kuna vitu unajifunza, kuna changamoto unaziona, hali kadhalika unajifunza. Kwa hiyo ninachoomba wadau tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusapoti michezo wilaya yetu ya Ileje. Wilaya yetu ya Ileje kuna vipaji vingi sana na watu wanaweza kucheza mpira. Ukiangalia ligi ya Kimondo iliyoisha, timu zetu za Ileje tatu ziliingia robo finali. Hali kadhalika finali ikaenda timu ya Isoko na kushika nafasi ya pili, lakini upande wa netball tulishirikisha timu tatu. Timu ya Afya ikashika nafasi ya tatu kimkoa na zingine Isoko pamoja na Ibaba ziliishia katika hatua ya makundi, lakini niwapongeze sana Isoko na Ibaba netball, wamefanya vizuri sana, waliweza kujitokeza kwa pamoja na hali kukosa udhamini, lakini waweza kufanya vizuri sana. Niwapongeze tena sana tena sana.